Kaniambia, "No, no, no. Have you eaten anything?" Kamwambia, "Ah, forget about that. I have water." "No, no, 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 no. No. Lady Jackie, like, stay there." Nikamwambia, "I cannot stay hapa sana kama sijaoda kitu wa kukula Royal Farms, guys. Let me make arrangements, guys. Let me make arrangements." So mwanamke nampenda. Nampenda kiamu, nampenda mpaka nikakufe mimi. Huyo mwanamke. I'm making arrangements right now. Hapo nilikuwa Royal Farms, nimeweka simu yangu. Nikipanda Lexus, nikienda airport, nikifika airport nikikuwa checked. Maana nilimwambia kaeni na mimi labda naweza katolewa pale airport. Naweza katolewa hapo, kaeni mkae na nyinyi. I was kwa live, kwa nini kwa simu hivi nikichekiwa in. Because nilikuwa fucked up kwa akili yangu zile za ile vitu zinasemagwa na inaweza kuwa ni ukweli, inaweza kuwa siwezi travel, siwezi fanya, of which ni na travel league, but again I wanted to prove this my family kwamba niko nini, kwamba ninachekiwa in, because kwa naulizwa mpaka maswali kwa naulizagwa ni maswali ngumu sana. Sasa nini yako ID yako, driver's license yako kuna star, something I never knew. Najua kinakuwa na star. Hawezi travel kila chochote wananiambia hizo vitu. Make sure iko na star. Nasema yangu iko nayo, hata nipotea. Mimi niko legally huku. Yaani mimi nimekaa huku mpaka nimeoza. Mimi mwenyewe nimejiozesha. Hapana, tumeambiwa hivi na hivi. Kila jojo ndo wananiambia. Sasa sina simu niwatumie. So nikakaa na marafiki zangu, tukaenda tukacheck in. Actually video. Nachekiwa. Wananiambia, kwambie ni wao walikatia ticket. Your flight is in 30 seconds, 30 minutes. Piga piga tu story hapo hapo nini nini, nikachungulia. Nakuta Meru Pretty kule kwa Mwakio
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Park. West Park iko hapo na Royal Farms utaiona hapo. I opened up. Not even motherfuckers wenye wako Delaware. I never told them niko nimetupwa nje. Why? Mimi ni mtu mzima, najua Mungu ana kila sababu na maisha yangu. Nikamueleza, nikamwambia wacha hata hivyo, niliitiwa hata polisi. Sasa niko hii nje, niko hivi. Unaelewa? Kaniambia, "No, no, no. Have you eaten anything?" Kamwambia, "Ah, forget about that. I have water." "No, no, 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 no. No. Lady Jackie, like, stay there." Nikamwambia, "I cannot stay hapa sana kama sijaoda kitu wa kukula Royal Farms, guys. Let me make arrangements, guys. Let me make arrangements." So mwanamke nampenda. Nampenda kiamu, nampenda mpaka nikakufe mimi. Huyo mwanamke. I'm making arrangements right now. Hapo nilikuwa Royal Farms, nimeweka simu yangu kwa charger. Nampenda mimi. Nikamwambia usiseme. She cried. Nikamwambia, "Let Jack be strong." Mimi ndio nilikuwa namwambia be strong. It's okay. Nimeyapitia mengi. Nimeyapitia. Hawa watu wanataka recognition, they don't even know the genesis of the story. Today I'm ungrateful because I'm not calling you. Lady Jackie tumeongea naye lini? Tumeongea naye jana tu kwa group call. Because she wants, si lazima nikupigie simu. Lady Jackie mwamsheni, ongea ukweli. Don't lie anything. We talked yesterday tu kwa group call. We've not been communicating so much because nataka nijipange. She won't bother me. Okay, back to the story. Akapigia msichana, let me expose her guys for the good because these are blessings. Acha ni expose. Msichana anaitwa Christine. I don't know anajiita aje hapa. Ni mama mzuri sana kwa New York. Ralph, order everything. Hiyo story inaitwa aje? Royal Farm iko wapi? Order. Nikaoda ka juice. Nikaoda kakuku. Yes, nina burger nina nini? Ndio nikae pale. She's the one who ordered for me. Waka.
Akaniodea Uber, sorry, akaniodea hotel, tukabook hotel. Ya kwanza ikabukiwa ikaenda Maryland, Baltimore. Nikamwambia no, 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 no. Ingine ikaenda New Jersey, nikamwambia no, niko Newark ya Delaware right now, or Baltimore Pike, Royal Farms, South College Avenue. Okay. Josh, wait, wait. In the middle of the night, guys. Saa 8, saa 9 usiku. Mimi huko ni mchana kwetu ilikuwa huko. Ilikuwa mchana kabisa. Jua imewaka aje? Madhumtu umepiga aje? Pigwa baridi. Yaani naenda kule Royal Farms. Shughuli nilipewa chakula na pangusa pangusa ile pangusa pangusa. Mimi story nataka kupiga tena. Guys, it's not even funny. People coming claiming you are grateful. Why? Have you heard any siku moja? Huyo Christine akipanda hapa, she's very well known. She's a giver. She's a gifter. Ukisikia Lady Jacqueline akijigamba. Sijasikia not nini? Sijasikia. Hiyo story ikaisha. Akanichukulia hoteli. Na tukaingia live, hata watu wajui. Nikamwambia no, please. Akakuwa anapiga masimu. Akapiga mpaka akawa kina Minuoye. That's when I knew Minuoye anaitwa Nancy. Akapigia. Niko na issue. Akapigia watu wengine nini nini nini. Akanikatia, akanikabukia hoteli. The problem was now nilienda kwa hiyo hoteli saa 8 usiku na nilikuwa niko live. Kwa sababu Minuoye alikuwa anibukie nini? Abook Uber niweze kwenda because iko 896 all the way, almost 10 miles. I couldn't walk. Kama 12 miles to be precise from where I was. Minuoye kept on telling me that in the ABCD, kwa ananiandika nini, give me a minute. She never did anything. I decided now that Jacqueline bado Minuoye hajafanya kitu, Nancy hajafanya kitu, no, no. I don't know how he contacted. I think ni Gozon ama somebody. Wakanilipia nini? Uber. Nilifika saa 8 usiku kwa hiyo hotel. Hiyo hotel ilikuwa inaitwa Red Roof Inn. No, sorry, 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 sorry. Ilikuwa Candlewood, the first hotel. Was it that? Yeah. Tukaenda. Nikaenda. Feel me? Nikaenda, guys. Kutoka hapo, that's when the journey started. Kutoka hapo, baada hapo, that's how God now changed my story. Nikaletewa hata pombe, jilita likubwa hivi. That was the change of everything. The person who bought it, even today, ana regretting. But I want to assure her kwa hii public kwamba sio pombe ili nini, sio Tiros yenye ilinigorokisha. Nilikunywa tu vizuri everything. Nilipatana na jamaa mwingine Mwafrika, tukaanza kukunywa ma Red Bull na takataka nyingi, tukachoma kidukulu, nikakeyo, tukafanya ile kitu ilifanyika, ikaisha. That is when the story changed now. Nikajipeleka wapi? Nikajipeleka, nikatoka, nikaenda wapi? Nikaenda kwa hoteli, nikakaa kwa kina Latoya. Latoya ni one of receptionist ama front desk, ni mwenye udhi, akanikubali nikae kwa lobby ya Candlewood Suites. Hapo ndo nikaamua no, because we were still waiting kukuche. Kumbuka nilikuwa nishapoteza wallet and everything, have nothing. That's when my mind yangu ikaanza kusober up vizuri. Nikaamua now I need help. Nikaenda kwa rehab without coming live. Sikuambia mtu. The only people I was communicating with was two people. Two people. That man will be blessed forever. Goes on. And that sister of mine, ako Delaware. And they were surprised. Nikamwambia, man, najicheck. Hata huyu mjomba akaingishwa hapo ndani. Bitches nigga anatuambia sitaki anakuja kunichukua. I stayed there mpaka saa 4 nikatoka. It's a walk kutoka Candle Suites, North College Avenue mpaka Intervention Center. Google it. In Newark, Chestnut. Ni 8.9 miles I walked. Ilikuwa summer because I wanted it. Kina Gozon wanted to waniletee nini, waniletee inaitwa aje na huyo sister walikuwa wanataka waniletee inaitwa aje Uber. I saw that Uber inanichelesha sana. Kumbuka sina hata wallet. I had to go there. Nikaenda nikajicheck in. I wanted that to be history. Niweke mahali. Do you want easy thing? Nikaenda. I was checked in without my social security, without my residence permit, without my driver's license, without my ID, without anything. Because of the glory of the Lord, nilikakubaliwa na nikaingia interventions. I stayed there 24 hours. Kutoka hapo wakanitransfer, wakanipeleka Kirkwood, where I graduated with masters in sobriety because I was an addict. While I was there, sikuwa na namba zote. The only two people walikuwa namba zangu na wanajua wali yuko, nilikuwa ni huyo sister na God's own. She had to look for people. Aka include kina Joy Joy, kina Steve Nice, kina watu wote, kina Lady Jacqueline. Na they received those news with great happiness. Just because I told you nitafutie Meru Pretty, I need Meru Pretty, cannot nini, ati wewe ulisaidia sana. Yes, you did. But you connected me ukiwa live. I asked you that thing ukiwa live. I don't have to tell you where I am. Ushasikia hapa nikidhalilisha nini Joy Joy? Umesikia? And I know why nimemweka hapo. Kwa roho yangu kuna mahali nimemweka vizuri. Have you seen hapo akikuja hata wakati mlikuwa mna critique? Hata yeye mwenyewe akiongeza mdomo akisema Muli, Muli, Muli will be always Muli. Wakati hiyo imetoka tu 27th. Because God is God of miracles. I was supposed to be out by 23rd. Yaani kwa akili yangu, I thought in 30 days. Kumbe hawahesabu hizi zile za kwanza za kudetox. That's why waliniweka ni graduate 27th. With a lot of fake promises. Ushasikia nikiwaroroa. And I know all of them were fake promises. They promised me heaven and earth. Did they communicate? Never. Did they pick my calls? Never. Then my sister and brother and kina Meru Pretty, they changed everything. Kina Jacqueline, they changed everything. Let's do this and this and this. That's how I landed where I landed. I will never tell you Magda. I never expose anything because I don't want that. Because mimi yule wa jana si wa leo. Mi sipayuki. Sipayuki. Did you ever know that I stayed kwa streets? Hata wakati kiitwa chokorasi, wewe ulikuwa wa kwanza kuniita machokora. Now you are attacking me na rehab. Hati tukusaidia, I'm not grateful. I will never be grateful. Kama hiyo ndio ndio grateful. I'm sorry. I'm sorry. I will not call you. For what? Nikwambia this is what. Hata wakati napanda kwa nini? Hata wakati napanda, ngoja JB na Address Nation please. Tutacheza tu. Hata wakati napanda nini? JB nitakupandisha, ngoja ngoja kidogo tu. Mwambieni nitakupandisha na Address Nation once and for all guys. Tutacheza tu, tutacheza. Tutacheza, usiku bado ni mrefu. Wakati na nini? Na wakati na travel. Nikaingia kwa hata simu, niauliza guys utachelewa ndege. People huko kina Meru Pretty. Watu ambao wananipenda, si utachelewa ndege. Haki uko wapi? Niko T-Mobile. Unafanya activate. Wacha niweke hii, niweke hii, niweke hii. Kidogo kidogo nika access pap. Wakanichukulia gari. Lexus. Ndio ujue mimi niko na akili timamu. Lexus. Na ilikuwa hata ni ya Mkenya. Hey, what's up, what's up? Hey, I'm a Kenyan tu. Maana alisikia nikiongea na sister zangu. Lexus baridi. Mpaka airport, Philly Airport. Philadelphia Airport. Ndio hapo kutoka nika check in, kuna time time kidogo hapo, naenda Seattle, Naona kina Mwakio, JB Orongo. Ngoja. Kama hii ndio ngoja na dress hii kitu itoke. JB ngoja, enda nimwambie JB ngoje. Hiyo mboga si lazima sana, Mungu atanipatia nini. Unasikia? Nilikuwa pale ndani. Nikiwa pale ndani. Nikiwa pale ndani kwa airport. Ndio nasikia oh, Ralph ako stuck. Who did that? Meru Pretty. She did not tell me. She did a prank on herself. I did not know it was a prank because she knew direct ninaenda nini, niko airport because she was on the call. Nikipanda Lexus, nikienda airport, nikifika airport nikikuwa checked. Maana nilimwambia kaenda mimi labda naweza katolewa airport.
Naweza kataliwa hapo, kaeni mkae na nyinyi. I was kwa live, kwa nini kwa simu hivi nikichekiwa in. Because nilikuwa fucked up kwa akili yangu, zile za ile vitu zinasemagwa naweza kuwa ni ukweli, naweza kuwa siwezi travel, siwezi fanya, of which ni na travel league, but again I wanted to prove this my family kwamba niko nini, kwamba ninachekiwa in. Because kwa naulizwa mpaka maswali kwa naulizagwa ni maswali ngumu sana. Sasa nini yako? ID yako, driver's license yako kuna star. Something I never knew. Najua inakuwa na star. Hawezi travel kila chochote ndo ananiambia hizo vitu. Make sure iko na star. Nasema yangu iko nayo, hata nipotea. Mimi niko legally huku. Yaani mimi nimekaa huku mpaka nimeoza. Mimi mwenyewe nimejiozesha. Hapana, tumeambiwa hivi na hivi. Kila mtu ndo ananiambia. Sasa sina simu niwatumie. So nikakaa na marafiki zangu, tukaenda tukacheck in. Actually video. Nachekiwa. Wananiambia mwambie ni wao ndo walikatia ticket. The flight is not 30 seconds, 30 minutes. Piga piga tu story hapo hapo nini nini, nikachungulia. Nakuta Meru Pretty kule kwa Mwakio kumwaga moto. Oh, hako hivi, atakuja kuwatukana. Oh, alifanya hivi, alitoka kitambo, nikashindwa guy faf. Alitoka kitambo, anakula huku, akikula huku, anakula kina Joy, Joy kapanda juu. Muli will also be Muli. I knew he was playing us. Oh my God. Nilikuwa nijibu kweli? No. Nikamwambia tu ukweli. I have not stuck kwa live na nimepanda ndege nikazungusha kwanza nikaenda kwa lobby hapo nikaonyesha ndege ndio hiyo. Mwewe. Mwewe America mwanangu iko na chapa hii. Hii hapa. This one. American Airlines guys. First class. Uzuri kama matusu pale kidogo tu. Mimi huyo kwa mwewe. Ikuti ingaba niko zile za juu mwanangu. Roho yangu na deka deka. Nikaland. Kulande washana organize yule atanichukua. Koma. Koma wewe mwana kukoma na utue. Nisha organize yule mtu akunichukua. Mamsenge. Nimeletwa hapo na nini? Naletwa hapo na nini? Na Lexus mpya mbichi. Kuchukuliwa kachukua Range Rover. Kumbuka ile pombe ile pombe ile ya kwanza ndio nilikuwa maisha yangu ifunguke, niletewa na Range Rover baridi. Haona vile Mungu anafanya hatua guys. Nina kila sababu ya kutumaini. Give up for yourself guys. Kila mtu aseme kuna Mungu. I'm doing this set na nataka kunini watu, ninaambia kuna Mungu. Nikachukua Range Rover baridi. Hi, hi. Are you Mr. Muli? Yes. I'm your host. Wow. Hey, kizungu inatoka na hapa. Yes. Oh yes. Yeah, come in. Mimi nafikiria nitapelekwa mahali kwa sobriety house, hadi kwa nyumba. Mimi nikapelekwa Hilton Hotel mzee. Kwa chakula cha usiku. Kalitoa kiwine hapo, siwezi kunywa wine, how water. Nikakaa hivi nasema, kumbe I can now dine with kings. From Chokora to dining with kings. Tukaa muda wetu vizuri. Nikapelekwa kwa nyumba. Kwa nyumba naenda napata nyumba iko na kila kitu. Well, sijui niingie live, niambie watu, kile kaniambia you are past that rough. Sema napenda. Thank you so much bro. Thank you so much Janet. Thank you so much Meru Pretty. Thank you so much Anthony. Thank you so much Lady Jacqueline. Thank you much everybody who was there. Nikatulia, nikaambia tulia mwanangu. Hapa kuna pressure. Kaa ujiliwaze, kila kitu iko hapa, everything gonna work. Niko na ID tu peke yake. Na ile nilikuwa nime apply kule. Tulia. Today nasuluhishwa kwa nini? I'm not grateful. Grateful ndo nikuje niseme huyo hata ako sijui wapi anafanya hivi. Mimi I'm so ungrateful kwa hiyo sababu. Nitakuwa ungrateful. Nitakuwa ungrateful guys. Kwa hiyo sababu ha. Kiumbe kipya.
Forward, forward, backwards never. Kama ni vita hivi nataka kuendelea, kama ningekuwa ni ule Rafa kitabu, singekuwa nimejiona na kina Roach. Sasa tutandika kutandika. Sasa tungekuwa tunatandika usa kina kama mbokoko because nakuja kutoka Facebook. Sasa ningekuwa nimewajoin. I don't want that. Sasa hizi ningekuwa nimejiesha join mkono kina Meru Pretty. Ni tumechukua amani ya handshake ya Diana. Singekuwa niko hapo kama Rafa kitabu ule mpumbavu, yule alikuwa mlevi, yule alikuwa ni apewe $20 aenda nunue corona. Nikishukishwa mahali na feel so demeaned ati sasa nimeangusha chini. Fakadosada. Klalifuakadas. Hati sasa ni thank you so much. Hati sasa hati hierarchy. Which hierarchy? Which hierarchy? Hakuna bwana, sote kawaida. Tuko same. Especially to America. Tuko the same sote. Tuko the same. Mimi msiniambie kama kuna mtu very grateful is me. Mimi napiga simu mpaka naambia mtu namwambia asante. Asante. Naambia it's okay Raf. Hivi mnajua kuna watu mimi. Hivi mna watu kabisa. Hivi hapa mnaona hii. I'm known. Mimi nilikuwa mwenyewe sijui kama najulikana hivi. Na namba yangu ni 3 +1 302 579 1962. Inajulikana ulimwengu mzima. Do you know how many calls I get? Raf, we got something for you. You're doing good. Raf, kuja utembele. Do you know how many people nimewatembelea nyinyi watu? Hapa hata wataki kuonekana. Mimi nashangaa ati sisi matajiri. Sisi tuko na hierarchy, tuko na class, tuko na group ya umbea. Bullshit. Kuna watu wa nguvu, watu wamepanga yaani unaenda kwa nyumba hivi unashindwa uwe. Itakuwaje? Akili ya Mungu kwa hapa kwa hizi TikTok hizi. Hizi. And you have to swear kwamba you will never mention them. Wako low key. Low key. I've met them. People I never knew nitakuja kuwa meet. I've met them guys. Nimewa meet. Hii muda mdogo tu. How? Wakina Mwanaera, wakina nani? Hapa wakina Ses, everybody. People don't show off. You just want recognition. Kupweka watu chini. Nigga, you can't nini? Nigga, you can't, you are grateful for what? Nikwambia alafu uje useme niko kwa mtu fulani nimenyamba, nimekula hivi. Hata hakuflash choo, hata hakufanya hivi. I'm not doing that for you, Magda, for anybody. Uliza Meru Pretty, she's my sister like this. Na mimi simrami mkundu. Sorry. Simrami matako. I'm not kissing anybody's ass. I tell her as it is. Amegeuza story akapiga na Kimeru. Akatulia ndi, mkajiona mafala. Niliposhuka pale chini text nda. Ndukanara kareba ite wito. Yaani usikasirike. Tap, uko hapo juu. Hey, he's ungrateful. We koma. Sio mwanamke alalagi akisikia niko kwa shida. Na mimi siwezi lala ni hivyo nikipenda mtu. Na mimi nikipenda mtu amwambie ukweli na naweza taniana hiki chochote chochote. Unaingilia vitu unataka kufanya kama kuna vita kuna nini na nini. Shuka chini ukavae badge. Bullshit. Naambia yangu hizo vitu mimi. Hizo ni pusi za niambia mimi sasa yeye. Hata niko chini ya bridge. You fucking kidding me? Ati yao you are not loyal for who? For who? Loyal for who? Kwa nafiki. Watu mnapanga tu birthday vizuri. Mnatukana huku kote. Mnatukanana. Huyu amefanya hivi, huyu amefanya hivi, ile kutaka kuonekana. Unaweza fanya birthday, unaweza fanya event, kila mtu anapata yake. Usifanishe birthday za watu na ma event za watu kama ingine. You are not the first person bwana kufanya hizi events. And you will not be the last person. Tuko na birthday ya Meru Pretty inakuja tarehe 15. Timu yangu niliwaambia jana tunatap every day. Tunaenda kutap pale. Whether tutapandishwa ama tupandishwe, we don't care. Whether tupeleke Lion, tupeleke Manigan, we don't care. Rafa akishaambia watu wake tunaenda kutap, tunaenda kutap. We don't care.
Mkae hapo juu, mkwe maeraki, mungoje macoins, watu wasije kuambia Meru Priti ama mtu mwingine asalimiwe, ambiwe happy birthday. We don't care, yeah. We don't care, yeah. We don't. We don't care, yeah. We will be there. By fire, by force. Ya Big the One tutakuwa hapo by fire, by force. Ya Boscan tutakuwa hapo hata muunde nini. Juu mmeonyesha Boscan hata hawezi ongea. Hawezi hata kupeana chai peana, anaogopa temeka hivi. Oh, mimi wasema mambo ya rafiki zangu. Mimi temeka, not me. Mimi nasema ukweli. Uniue. Mimi sitaki kusema. Unajua kuna sijui Mungu nani atakayenizika. Sijui nani amekufa. Nikufa kufa. Nikifa leo shauri yangu itakuwa sijui. Hata nikafa leo itakuwa sijui, mtabaki nyinyi tu mkisema. Nitakuwa sijui, itakuwa shalala. Mtu gani mfu akajua ile mtu unaongea? Sharesti. Nitasema ukweli mimi. Mimi kuna watu sishiki, mimi sishiki watu, mimi sishiki watu kwa sababu niko na birthday ama niko na event. Bullshit. I'll say this the truth. Mimi ndio huyo. Oh, nifanye hivi. Nilikuja juzi kafanya mtani hapa. Nikasema mimi naye hata alikuwa anashambulia Sakina. Sakina naye kiuno kishapinda. In fact nikapanda hapa juu. Kiuno kinaenda hivi. Kiuno akiendi mama. Kiuno akiendi mama. Hakukaa chako na dress mahali popote. Wewe nikasema ulienda ukavaa mindira. Kitu ambacho uko umevaa. Umevaa mindira hizi za white. Zinaitwa aje hizi? Erine. Zinaitwa aje erine? Mindira. Zinaitwa aje atia? Zinaitwa aje mnaandikia hapo chini? Umevaa, umetulia kabisa. Umevaa. Boss. Earring kwa Kiswahili, mindira. Inaitwa aje kwa Kiswahili? Vipuli umevaa. Nikisema ulikuwa umevaa vipuli, ulikuwa umevaa pads hapa. Hapa ni vipuli. What's wrong with saying describing you the way you are wearing? Hapo kuna nini? Imekuwa kila mahali. Hey! Nilikuwa hapo akawa anataja like who? Kama nani? Kama nani? Si ulikuwa umevaa hivyo? Umevaa mindira huku. Hata siku ya birthday yako tukawa tunachongoa umevaa Kinigeria. Mimi bwana kama ni kwanza hakuna hii TikTok. Je, niwaambie sawa kweli. Kama kuna naweza mkali na ogopagi mtu ni mimi. Mimi niletee mtu yote. Sijui president, sijui queen, sijui nini, sijui wewe, sijui umetoka sijui wapi, sijui unanyambaga moshi. Mimi nikuogope. Seriously, hata niko chini ya bridge. Sio, it's not rough. Hiyo si rough bwana. That will be a fake rough. Wewe anakuwa fake. The rough that I know is the rough who says the truth. The rough that I know is the rough who accepts being told the truth. The rough who I know is the rough who critiques. The rough that I know is the rough that accepts a criticism and makes it better. Si kushuka kotiana hapa juu hati sijui nini na nini, hati juu hati sijui nini, hati jikozi kwa sijui kitu fulani. No. Mimi siguzi hapa, siguzi hapa, lakini wengine wakiguzwa huko 10 hours. Not me bwana. Not me bwana. Not me. Enda mkabandika mseme kuna wivu. Wivu ya kazi gani mimi? Wivu ya kazi gani? Mimi sina wivu. Sitaki kucheza match. Wivu kazi gani? Inipeleke wapi hiyo wivu? What have I not seen? Ni nini ambayo sijaiona? Seriously? Ni nini ambayo sijaiona kwa hii dunia? Ni nini? Jela ndani. Ndani. Wewe umeshaingia, hujaingia. Kuoa nishaoa. Harusi. Divorce nishaifanya. Chokora nishakuwa. Kwa zidi nishakuwa. Pesa nilikuwa nazo. Kitu gani utaniambia ingine? I've seen it all. Do I want to live a fake life? Never. Why? For you? No. For anybody? No. I tell you the truth. I tell you the truth. Unichukie, unipende, kali wali. Yalla ru, sura sura. Yani enda.
Mbele mbele. Mimi sifanyaga hizo ushenzi mnafanyaga, and you know me, I've been in those groups. Hiyo ndani hiyo tu group inuto. Basi mimi ndo master, nilikuwa huko ndani. Nilikuwa kwa group ya kina Ati hapo ndani. Meru Pretty, Roach, nani? Najua, I know it operates. Kwa kina Jacqueline. I know how these things operate. Bring that bullshit to someone who's new. Mafala sio mimi. Mlete upumbavu. Na sana sana mnaanzaga hizo vitu mkitaka kuharibia mtu kitu, event. You gang up now. Mkisikia mtu, we gang up. Mnaanza kuform ka structure. Lakini wakati wako ukifika, wale kabisa haki, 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 haki. But one event ya mtu mwingine, vita hivi. Unafiki. Roho za kutu, roho za kutu, roho za kutu. Mkishajua mahali iko, basi hiyo. He's ungrateful. Huyu alitukana, alifanya nini? Yako clean. Hao wote wako hapo. Wakiona tu unaanza kushirikiana na mtu, pengine umeenda umeanza kuwa you are funny. Of course me I'm funny. Nikifunga kamera hivi alafu niingie kwa live ya mtu. Na, I'm always serious nikiwa kwa kamera hivi. He? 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 Ah. Inaletwa tu hapo just because hao magifta wenu wako hapo juu. Hey, Raf, unaanza leta geuza story na si ndo zile za wewe. Unataka kuonesha ugifta kwamba mimi ni mbaya. Na mjua siwajui. Hata siwajui. Ndio sasa ndio nataka kujuana na wao. Ndio sasa ndio nataka kujuana nao. So to stop hiyo tabia. Dama nilikuona juzi, umesikia jana Magda ile story kwa napeana pale kwa Boscan jana. Learn something. I never knew itafikia hapo. Learn, kata. Kata hiyo rafiki. And these are the kind of people who say I'm ungrateful. I'll be ungrateful 25 times 25 times 25 times 7 times 75. Ungrateful. If mimi nitakuwa naongea niongee na wewe ukuje nitoe nje. Instead of sympathizing with me, with my situation, you wanna just kill me. That nigga sijui nini nini, niliambiwa na mtu alifanya hivi, hata alikuwa na hivi, ni mtu umeenda ukadai na yeye. What the fuck? Are we communicating, guys? That person that doesn't niambia I'm ungrateful, why would I call you? For what reason? For what reason? For what reason? Kaa kwa nini yako. Kaa kwa kujua kwamba people can never trust you. Nilikuwa kwa live. Metro mara kwanza ikapanda, mimi kichwa ngumu. Nikapanda. Ni ndio nilikuwa na disconnect. I know exactly who was disconnecting me. Ndio ongee mavi. Unajua kama mimi kwa platform naweza ongea mavi mbaya. Nimepata message tayari ambaye ah, Raf, that's bullshit. Twende kwa match moja kwa moja, guys. Twende nalo.
Mambo, umemaliza udaku. Udaku itakulipia bills, itakusaidia na nini? Itakununulia nini nini? Udaku inafaa kufanywa in moderation.
Chamaliza mkundu huo nawe.
Udaku in moderation, okay?
Kwa
Wacha kukaa kama duanzi.
Angushe. Guys, kanyaga huyu tucheze machi tatu tutoke, nataka kwa dress usiku mzima, guys.
Guy, unarudi kwa chai.
Oh yes. Nataka kwa dress. Tutachapa game tatu peke yake tutandike aende zake. Haraka haraka guys, tap and roses. Tap and roses, guys.
Guys, taps and doses. Guys, taps and doses. Guys, taps and doses.
Tap and ile concept ya tap and roses, guys.
Times two, guys, times two. Guys, times two, times two.
Times two, guys, times two. Times two, guys, times two.
Hatuchezi their game nani, Ralph.
Times two, guys, times two.
Guys, times two, times two.
Times two, guys, times two. Times two.
Times two, guys, times two. Oh, guys, we are not playing.
Guys, times two, guys. Haraka haraka. Match ni tatu tu, nirudi kwa baku twende.
Tap, tap.
Times two ndo tupate ile nini? Ile watu wetu wa 10%, guys. Twende nalo, guys. Leo hawatalala. Kikosi cha nini roho chafu hakitalala leo.
Guys, times two. Kwani una address nani?
Times two. Times two, times two. Mimi address watu wenye address. Mimi just nabaki mkuu. Si unajua kutoka kitambo.
Tap, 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 tap. Hmm?
Mimi nabaki mkuu tu.
Mimi nataka watu mkundu kweli. Nasema bwana. Hizi ni attack. Times 2 guys, times 2, times 2 inaisha, inaisha. Oh, imeshaisha.
Guys, tap tap, lakini nakuuliza kwa hivyo au nini hatuchezi the normal 10, the usual 10.
But tunaweza enda 10 kama Tongo ataniambia. Twende nalo.
Ana dress magana mene hapana, lazima ikuwe na dare. Hatuwezi enda hivyo kama Guys, three roses watu wanapenda udaku.
Times 3 guys, give me two roses, two roses.
But you have to do it in moderation. Guys, three roses.
Three roses, three roses.
Thank you.
Three roses guys.
Speed. One rose kila mtu tufungue triple.
Guys, three roses, three roses guys.
Guys, one rose. Thank you, Noel. Guys, triple. Chia, thank you so much, mama. Thank you, Chela.
Times 3 coming now, drop.
Triple, guys, triple, guys, triple.
Anything that, anything, guys.
Guys, triple. Hata yeye ako na watu. Guys, triple. Guys, triple, triple.
Anything that's three guys.
Tucheze kwa speed.
Andike.
Noel, thank you.
Anything big.
Guys, speed. Guys, tucheze kwa speed. Akicheze na speed. Chia, thank you.
Anything, anything, anything guys.
Guys, speed. Noel, thank you. Guys, speed.
Anything,
Tumie speed, Aki. Let's use speed, guys. Thank you, Chela.
anything guys.
Guys, speed. Twende nalo. Guys, speed. Speed. Let's use speed, guys.
Hii peke yake. Thank you.
Let's use speed, guys. Let's use speed. Guys, let's use speed.
Speed,
Ni times three kila kitu. Guys, thank you. Thank you. Guys, speed.
Times three guys. One big thing guys. One big thing guys.
Guys, triple, triple speed.
One big thing.
Triple, thank you so much. Thank you. Guys, thank you.
Coming. Coming guys.
Guys, speed. Speed inaenda kuisha.
Let's go guys.
Oh my God.
Coming. In the next minute. Oui, oui, oui. Aki.
Thank you. Salama, thank you.
Sawa, sawa, sawa. Thank you.
Thank you so much.
Ajisema leo speed vizuri.
Thank you so much. Here, Chela, Noel, Sala.
Twende nalo guys.
Thank you so much. Thank you guys.
Haraka, haraka, haraka. Twende nalo guys.
Guys, drop anything. Kama mko na glove mniambie. Unaona amechukua hata mtu mwingine hata hajachukua yule. Geoffrey ana madharau lakini huyu pia kuna time nilikuwa nacheza naye. Guys, tap tap. Huyu kuna time nilikuwa nacheza.
Twende nalo guys. Tap 20, tap 20, 20, 20, 20. Tap, tap, tap guys. Tap, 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 keep tap us guys.
Guys, tap tap. Guys, tap tap.
Chai, tap, tap.
Mwenye atanyamaza next ni mwenye atashindwa guys. Let's do silent.
Yes, so lazima tunyamazishe guys, ndio tuendelee na udaku guys. Lazima tunyamazishe kama tuendelee na udaku.
Let's do silent.
Lazima tunyamazishe tuendelee na udaku guys. One man gun guys. One man gun guys.
Guys, let's do silent.
Drop anything guys, drop anything.
Silent match. Silent match.
Nyamazishe tuendelee na udaku.
Guys, don't forget kufanyianga nini haki jamani? Na vile unanyoroshaga siku.
Gadonso, Gadonso, come to your home. Oh. Come to your home. Oh.
Unajua kabisa venye alikuwaga ananisupport zamani, but it's okay.
Your home. Oh. Come to your home.
Home wapi? Kama huku unacheza, she used to be my supporter, comma.
Hapa.
But it's okay.
Gadonso, come.
Guys, tap tap, guys, tap tap, tap tap inaenda kuisha. Someone snipe. Someone snipe. Niligundua ananinyorosha proper. Someone snipe, guys.
No, guys.
Guys, someone snipe. Watch out for the snipe. Guys, watch out for the snipe.
Nancy,
Watch out for the snipe, guys.
Nancy, naona Kenya.
Watch out.
Enda, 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 enda.
Guys, watch out for the snipe.
Ah, enda Nancy.
Guys, he'll definitely,
Enda, enda, good night. Ah, Nancy, enda.
definitely snipe. He will definitely snipe.
You don't need to be here. Go, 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 go. Enda kabisa. Block that Nancy guys.
Definitely snipe. Watch out for the snipe.
Enda, enda, enda. Kuna mtu anakuambia kuja hapa.
Unafukuza nani?
Kale kana Nancy kala kwa sijui ni kama ni nako ama ni kingine.
Nani?
Sijui nani na huyo Nancy. Let's go guys, nyamaze.
Yes, I knew it. I knew they were going to snipe out. Thank you so much. Thank you, Stella. Thank you, Chia. Thank you, Noel. Thank you. Thank you so much, Salama. Thank you. Jaribu kutumia.
Sasa nyinyi hamumjui Sakina, tuulizeni sisi.
Akalia, alilia.
Alikuwa ataka kumuingiza Mosta, akimwambia kuma mamako utaniambia nini mbwa, umeona? Mosta akamwambia Mosta, wewe mwenyewe msenge wewe, wanyonga na menes, utaniambia nini? Na ndio nishakutusi kama maanake matusi yako si yayo ya kutusi wazazi. Kama utanitusia mama nitusie mimi sijali. Hiyo kitu huwa inamuuma. Ni hiyo hiyo target ya leo mimi kumuita mbwa, ananiambia mbwa ni wewe kwa mamako utaniambia nini? Nikamwambia wanitajia mama. Nishakwambia kwa mamako utaniambia nini? Umeona? Alivyosema hivyo Ndio sasa ameniita kwa ule mtego ambao mimi sikuwahi hata siku moja kumtusia mamake, lakini leo ameniingiza mwenyewe na mimi nimemkanyagia vizuri vile ambavyo yeye huwa alikuwa akija kwa inbox zetu akilia venye watu wanamcharazia mamake. Yeye anasema sasa ninakuwa roho ngumu, ninakuwa kichwa kigumu, hata mtu akinitukania mamangu sisikii chochote.
Magda ndo alimhumble huyu mwanamke TikTok.
Yualia kama mtoto.
Magda humble this girl.
Hiyo target alikuwa anataka kumuingiza Monster.
TikTok.
Na mimi ndiwaambia kuanzia usubuhi. Si umeona sasa hii ameanza mwenye mwanzo alinisema nini? Namwambia ulisema mwenyewe kwa wewe na msichana wako mwaboronga Dr. Love.
Kai.
Live aliongelea live. Na tuko na hiyo record. Akasema nini? Sasa mimi nilivyomwambia hivyo akasema umeniingizia watoto, umeniingizia watoto na hao watoto wako wenye wamekonda. Of course mimi watoto wangu wamekonda.
Yeah.
Sijakataa. Umeona? Alivyoona hiyo siku chaji yangu akanipigia simu. Si nikakuwa kwa kikombe alafu ikanishusha. Aya, nikarudi nikatuma request. Nikamwambia wewe mbwa ongea, mbwa kasoro mkia. Mbwa ni wewe kwa mamako sijui. Nikamwambia yeye unanitusia. Nishakutusia mama kwa mamako utanifanya nini? Nishamtusi mamako mala. Mimi. Hey, hapo penye ulikuwa unapataka mimi ndipo alikuwa yani napatafuta. Sasa na Miss T, na wewe you are next. Yani atakuchokora mpaka kuna siku utaniambia Bella uliniambia ukweli. Mark my words.
Ah, mimi anichokore tu. Mimi nishaanikwa vibaya.
Nakwambia hapo kwa wazazi ndio pahali ambapo si umeona jambo la kwanza la pili akimtukana Mwambingu, yeye mwambia Mwambingu ni Mwambingu amelala, sister yake amelala na bwanake, sijui
Mimi hakuna kitu atanichokora naye. Alikuwa afikiri mimi ni weak. Sasa mimi kitu ananichokora naye ati nini asemaje gari yangu ni ya kampuni. Mwambie kampuni yangu si ya kuuza kuma, ni kampuni ya kitajiri.
ama atakutriga mpaka ulete chali yako venye yeye amepiga ugao ugaja mtu wenyeji.
Ukiniona naendesha Tesla nina kampuni nafanyia kazi, kampuni nafanyia kazi.
Hiyo ndio yeye anataka. Kwa hivyo be careful. Hizo vitu viwili. Either atakugusia wazazi, mimi nakwambia, na kikupataga kwa mlevi nitamwambia Roch, nitamwambia Magda, nitamwambia hao marafiki zako kina Menes wa kudrop anywhere watakapokuona.
Hata singi nimejifunza. Juzi unajua jana amenitajia boyfriend wangu akasema boyfriend wangu siko naye ni imaginary. Yaani ni mtu ako kwa kichwa changu.
Sasa ataka ufanye kama yeye, umlete udhalilike venye yeye leo tumemdhalilisha.
Basi leo basi nakwambia nilikuwa naenda hapo Minaji dadangu.
Umeona vile tumemdhalilisha mpaka anapiga mwanamume anamleta ndani ya nyumba.
Imagine leo nilikuwa niende live na boyfriend wangu akaniambia bwana
Hivi niambie Miss T, you are money yosikiaje akimoni na kuna mtoto ndani ya nyumba? Na nimefunga mchezo, siongei. Good night guys. Nilikuwa tu nimepanda hapa juu ya Lady Jacqueline kumwambia tu Jacqueline asinichukulie vibaya.
nakupenda bure dadangu.
Nilikuwa tu nataka kumaliza hiyo story wa najua mwisho wa siku yeye na Nyako tutawaona pale wakicheza game. Sina ubaya na yeye.
Sawa. Asante, asante.
Okay, take care guys. Good night.
Magda kwani umelala?
Sijalala.
Okay, na nani Monster, Roach na nani? Okay, Monster anarauka, najua amelala, lakini Menace na Roach wanapiga patrol.
Chwanga kimbi kimbi zake.
Roach Roach tushamzoea, yani Roach anakimbia alafu atarudi.
Hawezi jisaidia.
Utamwona hapa sasa hivi amerejea.
Kidogo kidogo utaona ameingia. Mi nawapenda. It's 5 a.m.
Lakini Lady Jacqueline nitafute jamani, mimi nilikuwa nataka tuongee kitu kimoja tu ambayo I want to give back to the mimi Lady Jacqueline nilikuwa ni yatima.
I couldn't. I know.
That's why nilitafuta Sakina nikamwambia nitafute Lady Jacqueline. I meant it, Lady Jacqueline.
I have your numbers, dear. I'll call you tomorrow.
Mbona hujanitafuta? Nilimwambia Sakina mpe Lady Jacqueline namba yangu.
Nakupigia. Na nini niko nitajaribu leo, sometime, lakini hujalala usiku mzima wewe.
Hata hii kwangu ni saa 9 usiku.
Kwa hivyo nakutafuta majioni kabisa kwenyu.
So by in about 6 hours from now nitakuwa nishaamka.
Takutafuta majioni
Nita
Hati na nani na Sekena wakicheza clip ya JB voice note.
Wapi?
Kuni sio ilikuwa saa ngapi? Nimetumiwa na mtu kutoka kwa shooting.
Hebu tuchezee haki.
Ah, ametuma kwa hii simu, alafu kuna kitu nafanya. Kunilisha zio ilikuwa saa ngapi? Junior profile yenye Ati ako nayo.
Kunisa ana shred makaratasi saizi hata hawezi kusikia. Hebu acha niende nione. Wewe hujasikia hujasikia Kunis ana shred makaratasi kwa government office.
Angalia kwa Shooting Star, utawaona wako tu kwa guest watatu.
Mkome.
Utawaona wako tu kwa guest watatu, alafu kumewekwa picha ya JB hapo kando.
Unmute. Kwa Shooting Star.
Kwa Shooting Star.
Mtumie juu nimekutumia. Ni ile recording yenyewe na ile alikuwa anaongea.
Oh, nimeiona JB looks for hitman. Hiyo acha niicheze.
So yeah,
Okay, ngoja.
nataka simu kwa nyumba kwa kusahau kwa kuharakisha. So yeah, nimeona hii message, nilimwandikia na nikamtumia ile clip. Yeah, nilimwandikia na nikamtumia ile clip, akaniambia ati anarudi. Aliniambia, I think 2 days ago, aliniambia ndio amerudi na hii. So let's give him he, yani only this week, by weekend akuwa amemalizana na yeye by weekend. Kama sio hiyo basi seek the other one. See, there was another option, yule mwenye uliambia na deal na maneno makubwa makubwa, si story kama ya Peter, story ndogo. We better get the other one juu huyu pesa aliharakisha. Kama alikuwa anajua hayuko, mbona alikuwa anaharakisha pesa? Pesa aliharakisha alafu na ukumbuka akiwa mbali aliniambia ati his guys on the ground are organizing, and I was like, "Organizing what?" Peter anatokaga out kila siku. Nowadays Peter lives every day, yeah, every day, yeah. Yeah. So sijui kama amecommunicate nini after this. Mliongea naye kwa simu ama ni hivi tu venye alikujibu? I have already, nimefika jana and I have already organized. Haya, let's see what comes out of this. Yeah, let's be patient. Kama ameorganize ni sawa, Peter hatakuwa hard kumpata.
I'm so confused. What is happening here?
Yeah, wafinye makende kabisa. Wafinye kabisa. Yeah. Otherwise I'll be sleep. Niko hapa nafanya cleaning, nataka kukunja nguo, manguo ni nyingi kwa laundry room. Nataka kukunja. Yeah. Ni clean living room. Iko vile inataka.
Hii recording imetoka wapi guys?
Nini vitu za Malen za Travis, aki Travis. Aya, tutaongea basi baadaye. Love you.
Love you tena. Chineke meo.
Babe, nimekata mamu na najua Kenya ananiuliza, wacha nimpigie kwanza. Nimekata mamu twice. Najua Kenya ananiuliza. Nimcall alafu nikucall.
I think that's what I think that clip, I think it's a voice note she's sent nani. Alikuwa ametumia JB, I think walikuwa na discuss hiyo story zao za nini? Za ku organize story ya Peter.
So yeah,
Mko na maneno. Huyo ni huyo mwanaume anaongelesha hivyo anaitwa babe and love you. Acha nikwambie, anytime mnakaa mahali you are planning evil on other people, it's gonna backfire on you. Ona vile watu hawalali. Hakuna kulala for the wicked. We are not sleeping. Leo napiga nduru kwa kitanda yangu. We, hebu tuone. Tindi na yeye alifanyiwa mchango na Prince Mwiti. 23,000. Good job. Sasa niulize. Wacha nisi siwezi kunywa chai hapa. Best best. Sakena smoothie. Ah, hiyo nilisikiza. Hebu nione hii. Ah, hebu ngojeni. Is this the one that I played yesterday?
Yani ati alikuwa hapo kwa Shali anaongelea directly, anaongelea indirectly about Sakena, but Sakena cannot get it because she's so dumb.
Unajua kumbuka.
Because she's hanging out with dumb people, people that have low IQ.
I think I played this ones yesterday.
They cannot get it, they cannot join the dots. That is why anamrushia jabs indirectly, but she cannot get it. She can't. I'm like, gosh. Unajua ndio shida ya kuhang out na watu wenye hawajasoma, jua ni maduazi.
Tulicheza hii jana V8.
Ushaona bendera upepo.
Hebu ngoja nione.
Unajua nini? Wacha niwapatie hii ni opinion.
I didn't happen. Yeah, I thought I listened to it yesterday.
Tulikunywa jana hii. Hebu.
Unajua nini? Wacha niwapatie hii ni opinion yangu. Hii sisemi ndivyo kulienda ama nini. Mi ni venye niliona hii story. Mi naona whatever happened happened na Sakena na Monster.
This was one day ago. Hi Yolanda.
Unaelewa?
Sakena when she went, 'cause wacha tu nikwambie ukweli, mimi I'm not shocked that Sakena na Monster would plan against Paulina. Like, they don't like her. Hata mimi.
I think tulisikiza.
Munatoa in conversation, munakuja hapa munagonganisha hawa, munaenda mnasengenya hapa, munasema marafiki wapigane, muna conversation, munakuja hapa munagonganisha hawa, munaenda mnasengenya hapa, munasema marafiki wapigane, munasema sijui nini.
Hizo zenye za Sakena walikuwa ziko wapi? Hakuna mtu aliblog.
And I've been there because I don't like, I mean, hakuna marafiki hapa bwana, hao zote ni manyoka. Na nilijua hapo kitambo, nilijua hapa ni manyoka bwana.
Spoon and lips only.
Identify where your lips are and stick that spoon in there.
Lips are here.
Hakuna friends hapa, it's what you get. Na kama ukishatoa pesa zako, ukishasaidia watu ndio by the way ndio wanakugeukanga. That's Kenyan TikTok. Hide your friends, hide your family from Kenyan TikTok.
Hide your wallet.
Ficha watoto wako kama bangi on Kenyan TikTok. Feature your spouses on Kenyan TikTok kama bangi. I wish I knew when I came on this platform the first day. Na naambia the newcomers on Kenyan TikTok, ficha familia yako kama bangi on Kenyan TikTok. Ukiongea na marafiki, tell them fake stories about you. Tell them, hata waambie unakuanga kazi yako ni kama maybe kazi yako ni, let's say your job is a manager. Waambie kazi yako ni kuokota, wewe unakuanga dumpster diver.
Hipo, wacha nikuonyeshe kitu ninafanya mimi.
Waambie kazi yako ni kuokota mapipa. Hide your jobs from Kenyan TikTok, hide your families, hide yourself, hide everything.
Wacha nikuonyeshe.
The most evil platform that I've experienced is Kenyan TikTok.
Hi Hipo.
Kwa sababu ya nini? Greed.
Unaniona?
Greed to go to get money from people.
Hii ndio kazi.
They'll do everything ndio wapate pesa zako, wapate gift, wapate support.
Sandy baby.
Is such a greedy environment on this
Nikukasirisha, I am off for the next 6 days. Wana nilikuwa naumia kazini. Nikivunjika mgongo nikiwalilia. Ah, this is the beauty of being a boss. I am, yani sifanyi, yani hey. Kama saizi nimewakisha purifier, nimewakisha humidifier, nimemeza Benadryl. Ili at any time nitaangusha hii live, ni enjoy my bed. Nimelala siku mzima na bado sijatosheka na usingizi.
Kenyan TikTok. Hide, wapate gift, wapate support. Is such a greedy environment on this Kenyan TikTok. Hide na kitu moja, if you are in America, go to American TikTok. People don't even come with filters. Go on American TikTok and then muangalie watu waendangi na filters. Few people, mi nikizunguka hakuna filters. People bring their kids and watoto wale wako na nini, wanaleta familia zao, nyumba zao, unaona nyumba zikiwa hivi. Hakuna hapa TikTok ya Kenya.
Hippopotamus.
Hata dogi wangu Chief amekuwa bullied.
Hebu kwanza hipo nitumie heart me.
Imagine hata muna bully dogi. You even bullying a dog that can't even defend himself.
David, wacha nikwambie, yours truly, Google Play yangu imecrash.
They will bully.
Mi najua nani ameiangusha.
Like si eh?
Najua nani ameiangusha.
Kuiangusha aje?
Ni Mike ameihack.
Guys, wacha kusema hivyo sababu nilikuwa na subscriptions, hakuna kitu yenye ina nini, alafu venye imecrash TikTok inataka ni very nini,
Na venye Mike kusomewa, Mike amelipisha. Ila kusomewa Mike kusomewa.
alafu nini yangu, alafu TikTok yangu inataka ni verify na document because Google Play haifanye. Sasa niko na stress, I can only do that on weekend.
No problem. Hey, don't stress yourself with TikTok. Oh. Tukunywe chai.
No, I have subscriptions, hata si TikTok peke yake, but niko na subscriptions I need to pay with Google.
Oh, I'm sorry, my sweetheart.
So I need to fix it.
You're a smart cookie, you'll figure it out, my dear.
Yeah.
Hizo ni vijiko unapigana nazo hivyo?
Ati Mike, natengeneza breakfast.
Unapika nini?
Hakuna, I'm just taking coffee.
Oh, nyinyi watu mko hapa mkituma hand heart moja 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 zitafika 15. I have seven more left to go as I enjoy my bed. Thank you.
Anything that comes,
I need to buy new pillows, by the way.
ile kitu chochote utaleta kwa kamera, it will be bullied.
Munichangie.
My dog Chief even get bullied. And aliambiwa sijui ana sura mbaya, sijui ni mweusi.
Oh, Yolanda, thank you.
Nataka dog ya mweupe. You want me to get a white dog? I get a black dog because I like the black dog. He's very handsome.
Niko na mchango ya pillows.
He has the white
Hiyo recordings mnasema sijui Sakena alishambuliwa, kwani hakuna mtu alizishika?
tuxedo paws. His chest is white a little bit, and he has brown and dark skin.
Yolanda, I have pillows on my chest.
I like
Nice round warm ones. Warm ones. You don't need to use these artificial ones. There's natural ones here that form in any way that you want them to go. Kitaka yisini.
him. Imagine wana bully dog yangu. So I'm telling you, that's Kenyan TikTok for you. They'll find anything to bully.
Nikasema that give the name that give Kimanyi sleepless nights. Unajua hii ni nini namsumbuanga huyu na
Hapo sasa wacha nikupigie makofi. Matipu zangu za wheelbarrow. We, V8. Hakuna mtu aliblog hiyo vitu mnasema za Sakena leo.
mimi sijakuwa TikTok. So nilikwambia had shit to handle behind the tent.
Oh yeah.
I've not been on TikTok.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Sasa tutateseka, wacha tuone kama itakuwa ni hapa.
They even bullied my dog. My chief is get bullied. Aliambiwa he is ugly and he is black. And these are black people bully my dog.
Mrs. Don K, si unitumie jet moja nilale. Tukomboka.
Mrs. Don amesema walibully panya zake. Una panya na wewe ukiwa na panya kwa nyumba, hata wewe si panya ni kama unafanya nini research.
Wait, thank you. Yolanda bado ako Oktoba.
They bully everything. This is the thing with Kenyan TikTok.
Thank you, Abujibij.
Unaongea na mtu unamwambia unafanya hivi, anaileta hapa, anakurecord. What is this business? Ati alafu watu wengine because them ati wanasema ati the universe has a way because they are the ones who instigate the fight. There's no universe has a way because these people, because
Mrs. Don Mrs. Don K, by then ni vizuri umekuja nikuulize. Uko serious we ni wa Don ama ni clout mnafanya? Si I thought Don alikuwa wa Magda. Hebu niandikie hapo chini.
they have been subject of maybe a bullying, whatever.
Juu mnani confuse.
They are instigating fights behind the tent.
Kanairo nitumie Simba hata mimi nisikie vizuri. Nimeona ukirusharusha masimba TikTok.
Alafu acha nikuambie, another thing I love about Kenyan TikTok is the people who walk with pseudos.
Na mimi hujawahi nitumia.
The ones who walk with under the pseudonymous, masudo. Masudo wengine na mimi, ati pseudo, kwanza kuna pseudo ingine inakuanga inanitroll.
Oh, natigire lende sudi.
Nitawaambia hiyo pseudo. Ati pseudo anakuambia you're messy. Kwani unafikiria mimi sijui? I know that. Lakini hiyo pseudo ukimuona kila mahali ana instigate war,
We, Batuli,
Hmm?
anasema vitu hata haziko za ukweli.
kwani huyu dadako ni mtu wa kelele.
Ati pseudo ndiye anatukanana, anaongea vitu haziko,
Ati nini?
Huyu dadako siku hizi anapiga nduru hii TikTok.
Ako na freedom of speech, wacha apige nduru kabisa.
No, ni ujinga.
Wacha afunguke, mimi na enjoy.
anaongeza machumvi.
Enjoy tu lakini ujinga.
So who is afadhali mimi Messi ambaye najiamini, najitokeza mimi mwenyewe mzima mzima. Mimi ni Messi but I come mzima mzima. Wewe hata ujielewi, wewe hauna, yani ujipendi, wewe ni pseudo Messi, unajificha because under every pseudo is a human being. So you ukiwa umejificha kwa pseudo, hauna hata ujipendi, ujiamini. You're weak as fuck. You're calling people weak, but you're projecting. Look at these pseudos, guys. Monitor these pseudos very well. They go saying stuff, but it's because that's them. They don't love themselves. They don't have self-esteem. Ndio wamejificha. Because kuna pseudos wengine that are so good, they don't troll people.
Natigire siti yani.
They don't comment about people. They're just there.
Tiganda community kono ngwani mute nine.
They just listen to the moshene. Lakini pseudo ambaye if you type negative about people, you troll people, you are a pseudo.
Aya, endelea Mrs. Don King.
Unakujanga hapa kutusi watu.
Then wewe ndio una project hizo vitu. You don't have confidence. You have, unajua hii kitu mna throwing hapa self esteem. What is really self esteem? Self esteem is you don't have confidence. Huwezi jitokezea, yani huwezi simama mbele ya watu ujiongelee. That is so self esteem. That is the definition actually of low self esteem. You're not confident enough.
We? Chief amejam. Chief akajam akabweka.
People who like, kuna watu hapa you project kwa sababu
Niambie
Mm?
Nyamaza, watasema tu nimetoa chai.
Shiwonge.
huna confidence. Low self esteem is you do not have confidence in yourself. Alafu kitu ingine inakuanga thrown hapa, loyalty. You know, you guys are so, mimi si mama ya mtu hapa, mimi si mtoto wa mtu hapa. Nikisema kitu inapokukwaza, ati nikatae kusema kitu kwa sababu niko na event, niko na birthday. Una akili wewe?
Kanyaga.
Nikuje hapa nikaze mkundu, nilipuke na msuto, nianze kuanza kunyamba na mdomo kwa sababu niko na event. I will say what I wanna say if I have an event today, tomorrow.
Kanairo ameanza kukimbia kwa JB.
Kwanza nimefunguka.
Ui.
Ukitaka kukuja ukuje, usipotaka kukuja kaa usikuje, na still dunia itaendelea.
Shauri zenu. Mumu, thank you. Sasa wameanza kuwa marafiki na JB tena.
Still tutakuwa na kesho.
Hii TikTok itakuja kutuonyesha maneno.
Thursday itakuja, birthday ni ya Saturday, Sunday itakuja, Monday itakuja, mtaongea, mtaongea. Nyinyi mko na ujinga sana hii TikTok, ati watu wasiongee kwa sababu wako na event.
Mimi hamwezi nikuta.
Hii kitu ilianza lini? Ati watu wasiongee kwa sababu wako na event, ukaze mkundu until upasuke na msuto. Wewe unaweza, wewe umewahi shikilia muharo ukisikia kuhara ama unasikia kunyamba, ushikilia usikie vile hiyo tumbo yako inakuanga ina.
What? Ebu unmute Hipo.
Sasa mimi nataka nikupe emotion.
Nipe.
Walisameheana na kanblokiwa. Ni wewe peke yako tu. Ni wewe peke yako tu.
Nyinyi endeleeni.
Wewe peke yako unabeba grudge hapa na hippopotamus.
My friend, nikwambia kitu moja ya hippopotamus. My values as a person. Mimi husema fool me once, eh? Na kubelieve you the first time.
But not twice.
Let me tell you something. My family comes first. I will never disgrace, eh? Or ginene, or do what? Embarrass my family. Nonsense. Mimi na mimi, I am ride or die for my family. For my blood. Hey, Chineke meo. Utanipata nimekaa kwa box kama leo si nilikuwa kwa platform moja na Beauty. Na yeye huyo mwanamke mpumbavu. But let me tell you something. You will never find me. Hey, would you? Let me lick your ass once more time. Shit. You already showed me who you are the first time. Trust me, I believe you. There's certain lines you don't cross. And it doesn't mean that sisamei. Kama juzi. By the way, let me put it out there. I chose my friends that know me, my abujubujus. They know. I journaled, I took my time, and I prayed to God, and I let go. Eh? But I don't forget. Ati siku moja munipate mimi nimekaa kwa platform na JB shaking hands after she disrespected Priska Mogoi. Woo! Muniite ng'ombe hiyo siku. My blood comes first. Hizo ndio principles nazo niko nazo mimi, na mimi sipanduke. Kichwa yangu ni ngumu. Eh? Hata yule Kemanyi hamwezi nipata nimekaa hapo na yeye nikimbembeleza bembeleza, ah, buju buju. Shit. Hiyo ndio power niko nayo. Siwezi.
Hiyo day my nephew will be turning in his grave. Because Kemanyi aliniguzianga nephew wangu. Na pia aliniguzianga mama yangu at some point. So wenye mna make peace movement, wacha niwapigie makofi. Mimi husema peace is from within. Kwanza jirani wangu hapa amesema watu wanakujanga kwa kamera bila filter. I am one of the few ones that comes with no filter. This is me. Peace comes from within. And you don't forgive people ati because you want to please them. You forgive people for your own self. And you don't have to keep coming to announce in front of people, oh, I forgive so and so. You take your time, you find your healing, you let go, but you don't forget in capital letters. Hallelujah. Kwanza, especially when somebody disrespects my blood unprovoked, siwezi sahau. Because the time when that person should have apologized, they didn't. When they realized that they don't fuck up, they did not. So mimi, I leave them to the universe to handle them proper. Mnajua venye nasikianga raha kwa roho. Ndio maana leo nilifungua live nikiwaambia enyewe today I woke up and I realized how much Mungu amenipendelea. Because the blessings, yani, hey, ni venye sitakangi kupayuka vitu zangu kwa hii app. Ukitaka kubarikiwa, those achievements, those winnings that you have, don't come and tell these witches and witchcrafts on TikTok, sijui ni wizards. Nyamaza, kaa tu maskini venye uko. When somebody shows you who they are the first time, believe them. Kuna difference ya mimi na Amicus leo tuanze kutusiana, matiti kubwa, kichwa kubwa, wewe ni ng'ombe, kuma la nenge, kuma la msenge, kondoshe, godhorio, guok, shipoto. Hai buju buju. Buju buju, nimalizie live goal. Kuna hiyo nakwanga tu sawa, mimi nasemanga. Hiyo at least sometimes tunaweza kaa mahali tucheke, tuseme lakini V8 venye ulinichongoa na hii mapua yangu kubwa, halafu mimi nikakuchamba na matako zako kubwa. Ni nini ilikuwa inatusumbua? You feel me, baby? But then there's levels that you don't cross. When you start to touch on my loved ones, mimi usemanga mimi mtu anaweza nitusi venye anataka. Tukaneni matiti zangu, matako zangu, mdomo, hizi lips zangu kubwa kubwa. Hizi mnafaa muulize kina Dr. Love zinafanya. Those things you can insult, but touch my blood, hapo wenyewe umechoma. Umeguza kubaya. Alafu uende to the extent of touching the deceased ones that can't even fight for themselves. Well, sorry. They can't fight for themselves hapa kwa dunia, but spiritually they will fight for themselves. Nijikute. So, kudos to you. Na kuna watu wengine hata mtu akuje kupatia an apology, you don't want the apology. They can shove that apology up their mkundus where mavi inatoka kwa matako. The only people they need to apologize to is their ancestors, because their ancestors have failed them. They never raised them with manners, proper manners. So nyinyi ambao mna make peace, mimi I wish you all the best. Eh? Kwanza una make peace na mtu mwenye one, the chances of you guys ever even sharing a McDonald's sandwich, nada. Shit. Hebu mtu kama Donald Trump akuja anitusi alafu ndana nimsimpie nimwambie I'm sorry, my because there is something that he can do for me. Fuck that shit. I don't give a fuck about money. Disrespect my family. That's it. Na mimi usemanga, someone that has purposely injured you, Sio ati ile inja amekuchuna, has injured your heart mpaka ukatoa machozi. Eh? Nijikute. My friends, wenye nyinyi marafiki zangu outside this app, na ninawaona hapa mkini watch. Mkiwahi nikuta nikikiss mkundu. Were some people on this app. Ati nikipeana Olive, oh, you know, let us talk, you know, I'm sorry on that day, kulikwanga kukaendanga. Call me umbwa on that day. Because I feel like when I do that, then I would have disrespected my loved ones. And I would have disrespected what I stand for. All right? So forgiveness is for yourself. Me personally, JB, mimi nilimsamehea jana usiku. Eh? But I don't forget. And sio ati nilimsamehea ati mashetani zangu zimemwachilia. Eh eh. Bado tunapambana mpaka tufike Keroka. Huko sijui pali anatoka huko. That village. Sisi kama wachawi. But unikute nikifanya Angie, I don't know if she did and I don't give a fuck if she did. Yeah. She needs to apologize to ancestors, not me. Mimi na mimi siachiliangi.
Makofi kwako,
Mimi nilimwachilia na nikamwachilia to the universe and my ancestors and to my parents that she disgraced.
ulisameheana.
All right? Now kumbuke wazazi wao pia walikufanga, so their spirits are moving around. You know when you lose a loved one, on earth you've lost someone, but in heaven you've earned yourself guardian angels. Pambana na mi kwa nini? At your own risk. And some people wanakanga wakinichokoza chokoza and I don't engage. I'm not stupid. Anyways, mi Mungu amenipendelea. Eh? So, Kanairo na JB, good luck on your endeavors. Makofi kwenu. Ama mi ndio nilizaliwa na roho ngumu. Hebu kwanza niende kuona daktari aniangalie.
Wacha nikwambie yours truly, the difference between wewe na Kanairo ni sababu hamja handshakeana na JB, but nyinyi wote mmesameheana. So hawezi ona ati msamaha ya JB ya Kanairo ikiwa funny na pia wewe umemsamehea ukamwachilia. Ni venye tu hamja handshake.
Yours truly. Usiniambie wali nani Black Forest. Usiniambie wali make peace.
Si ndio naona comment section
Yaani umejoin
Yeah, and it is good.
wako tena.
WhatsApp group.
No, it's good to make peace. You sema, you know we all have conscience, right? So it's good to make peace.
Ah, mimi peace ya mzazi si make. Peace ya mzazi naye si make. Mtu yote hata niguzia mzazi kwa hii platform.
V8,
Hakuna.
V8, mimi ni kusema nasema, mimi sisemi watu wa make peace. Waitie hebu mute kidogo.
Sorry sweetie.
Sisemi hata watu wasisameheane or anything, but kuna kuanga na ile conscience. You want to just free your conscience, unasema let me make peace. And making peace inaletwa na vitu mingi. You can either talk to that person, you can forgive her, you can just go and pray and do your whatever, whatever, and that is it. Alafu sasa kuna watu kama sisi, yeah? Mahali umeweka your own family, whether ni wabaya ama ni wachawi, wanarukanga usiku kama Wakisii wakiteremka chini. At the end of the day, that is your family. You uko na mahali umewaeka. Mimi hata upige somersault, hata mkuje na Mungu kama umemshika mkono, I need forgiveness. Let me go to that hell everybody is told and believed iko. But when it comes to my family, Let me be that lethal and evil when it comes to them, because I am the only person who can keep my family safe, especially when niko around like social media, and I am the only person who can keep that boundary. But ingekuwa ni mimi nilileta wazazi wangu hapa, nikaleta familia yangu, then it is understandable because I never respected my family. But you mention people you don't know.
Never, it can never happen. Anyway.
Ipo nikwambie kitu moja. Unaona ndio mi nimesema peace for me I can give peace without those so-called handshakes. Unaona? That nayo mi siwezi fanya. Yenyewe hapo mi ni kichwa ngumu. You know the day when I ile siku nilikuwa kwa live ya Meru Pretty, hiyo siku sijui kunisali anyway. I was on live ya kina Meru Pretty and she was brought up there. The anger that I felt on that day, I was like, there's no way this woman is gonna have power over me like this. Ama there's no way the pain that she inflicted in my soul is gonna take me down like this. Man, I am better than this. Unaona? So I took my time and I prayed to God. Unaona? And I journaled on it. And I wanted to have peace. Unaona kama leo venye nilikuwa kwa live ya Beauty. Si nilikaa hapo and guess what? Mlikuwa mnasikia venye nilikuwa nacheka. I was no longer angry because I did it for myself. Lakini handshake nayo mukinikuta Black Forest, I give you permission on that day. Call me all types of name. Ukimaliza, block my ass. Niko na principles zangu na mimi. Nijikute. So journaling, my pink book in my kitchen, my brother Gigi. I write down everything in there that hurts me. I don't that sidhani ninaandikaga happy things in that book. Naandikaga zile vitu zimeniirritate. And usually when I write those things down, I vowed to myself that once I write it down, I'm gonna bury it and let go, but I don't forget. Sasa hiyo don't forgetting ndio mbaya sana juu bado napambana na wewe, lakini the anger that you at some point put in my soul, it's no longer there. Now I am numb. I feel no, yani I feel nothing towards that person.
You come for me also. Why should I not tell you how I feel? You say what you feel also.
Mimi we nimeokoka, we nikome, nimeokoka.
So mimi sikuwa
Haya basi nilikuwa nimetengeneza mpaka t-shirt.
sasa, si unaona wewe ukisema kitu,
Nimeprint mpaka t-shirt yako. Idiot.
Zidadi.
sikiza,
No, nimeprint mpaka t-shirt ya Meru Priti ya Mungu. Nivae leo.
vaa
Ba
Mimi siletee bwana.
vaa,
ba.
Ndio sababu siku hizi hata sipigiwi simu, siongeleshwi kasia kwa sababu ati nini? We,
unakuja kunitusi aje kwa live yangu ati ghasia?
kwa nini una nini? Unaletea?
Wewe hujawahi niletea.
Na mimi unafaa kukuletea.
Kwa nini inakuudhi nikikwambia the truth? Why is it hurting you?
It's not hurting me, hata sija realize.
Inakuudhi aje?
Haki natoaga.
No, inakuhurt aje Raf?
Haki natoaga.
Raf, inakuhurt aje nikikwambia why you coming here and insulting me? Because you do not want to have a conversation. That is your problem. You're reactive. You don't want to have a conversation. You're not getting hold of your emotions. I didn't insult you. You come here on my life and start insulting you because I said my observation.
Sasa nikajuzi nikasirika watu chini toi batch nisilete juu naingia kwa vita.
Okay, skiza, alikasirika. That's a good thing.
Nisiingie kwa vita. Hii batch ya watu hata ya nani, hata ya nani inaitwa nani, Me the one. Nikasema sitaki kuingiaga kwa vita na batch za watu, nitakuwa ni kama namharibia birthday yake. Hata I said what the fuck? Haki tu vitu kidogo. We hata nilikuwa sijui kuvaa hizi baji. Nilifunzwa tu nikaambiwa unafinya hapa, mimi nilikuwa nafinyaga nenda kwa videos. Hapo shehe naona nikivaa baji ya mtu tena.
Hebu nikuulize Raf, when I said that, because that is how I felt. Hizo matusi zote umetutusi, was that warranted? Kunitusi.
Ghasia ni kitu mbaya.
Ghasia ni nini? Mimi nakaa ghasia?
Kulingana vile unapata pressure.
No, kuniita ghasia, I didn't insult you.
Hebu charaza, charaza tupate kitu kingine.
No. I did not insult you. That is the problem. I didn't insult you. You insulting me as kama vile unakuanga unaniweka ni kunikosea heshima Raf.
Umesema umesema
You huwezi, ghasia ni takataka.
mimi usilete.
Like why would no nitakuletea Muli, you've not even changed.
Wezi
Why would you insult me? What was that?
nifunza Kiswahili? Mimi wezi nifunza Kiswahili.
Kwa hivyo okay, kwa sababu kwa hivyo ninaweza kwa hivyo ghasia ni kuambia mtu wewe ni mtu mzuri sana.
Tafadhali. Kizungu kizungu hata ikuagi nini, ikuagi matusi.
Kwa hivyo ghasia ni kuambia mtu good girl.
Hebu nini, yes. Hebu angalia Google uangalie.
Hapo sasa mimi
Haki ya Mungu. Ni Kiswahili tu hatujuagi. Ni Kiswahili.
Muli, usiende ukavae sasa, wewe peke yako ndo hujavaa hapa.
Ah, mimi na mimi nafanya kitu ni wakati nataka, si ati mpaka nilazimishwe. Hata nilisahau ngoja wewe na wewe na hata wewe sikiza.
Hakuna mtu nakulazimisha basi.
Haki nilisahau kabisa na unajua sikiza laga live.
Ehe.
Na laga live haki unafanyaga hivyo alafu narudi naregesha. Haki.
Mbona wakati ulikuwa umevaa ya Roch huko unatoa na ulikuwa still unacheza game?
Wapi? Hata si game wakati naenda kwa vita. Huyo Roch mwenyewe muulize when was the last time tuliongea? If there's somebody who kama kuna mtu anafaa kunini kufeel vibaya ni mimi.
Tunaongeaga kila siku. Ndio.
Ati kila siku nikome kutoka.
Kuna mtu anasema unaendanga kung'orota kwa live.
Nataka kulikota kwa live hata nikasahau kunini kuregesha. Nilikuwa najaribu kuweka background, nilikuwa najaribu kuweka background ikatoka nikabidi niweke hiyo.
Thank you, Roch.
Mimi nataka kungorota kwa live. Sina time ya mavita vita zenu.
Hakuna vita. It's just a conversation. There's no war. Hakuna vita by the way.
Sasa ukisema niko manipulated, nikisema niko wewe mzee na mimi wewe nini? Mimi na wewe nani mzee? Koma, unaona nimeweka mpaka nywele, nimeweka nywele kalkit.
Wewe
Koma.
ndio mzee.
Wewe ndo mzee
Charaza tupate kitu ya
kidogo. We hata nilikuwa sijui kuvaa hizi baji. Nilifunzwa tu nikaambiwa unafinya hapa. Mimi nilikuwa nafinyaga nenda kwa videos. Hapo sheni unaona nikivaa baji ya mtu tena.
Hebu nikuulize Raf, when I said that, because that is how I felt. Hizo matusi zote umetusi, was that warranted?
Ah, no battery.
Kunitusi.
Ghasia ni kitu mbaya.
Ghasia ni nini? Mimi nakaa ghasia.
Kulingana vile unapata pressure.
No, kuniita ghasia, I didn't insult you.
Hebu charaza, charaza tupate kitu ya kuingia.
No. I did not insult you. That is the problem. I didn't insult you. You insulting me as kama vile unakuanga unaniweka ni kunikosea heshima, Raf.
Umesema, umesema, umesema.
You huwezi, ghasia ni takataka.
Ah, mimi usilete.
Like why would no nitakuletea Muli, you've not even changed.
Wezi wezi nifunza Kiswahili.
Why would you insult me? What was that?
Mimi wezi nifunza Kiswahili.
Kwa hivyo okay, kwa sababu kwa hivyo ninaweza kwa hivyo ghasia ni kuambia mtu wewe ni mtu mzuri sana.
Tafadhali. Kizungu sasa kizungu hata ikuagi nini, ikuagi matusi.
Kwa hivyo ghasia ni kuambia mtu good girl.
Hebu nini, yes. Hebu angalia Google, uangalie. Haki ya Mungu. Ni Kiswahili tu hatujuagi. Ni Kiswahili.
Muli, usiende ukavae sasa, wewe peke yako ndo hujavaa hapa.
Kwani imejirepeat?
Ah, mimi na mimi nafanya kitu ni wakati nataka, si ati mpaka nilazimishwe.
Mm-mm. Huyo amepost mara mbili.
Aki muacheni jameni.
Ngoja.
Koma.
Wewe ndio mzee.
We ndo mzee.
Shuka chini uende uvae badge.
Mimi nishuke, nikishuka sipati tena.
Yes. Mimi ndio nakucontrol.
Ati unanicontrol?
Mimi ndio remote, mimi ndio ni remote control yako.
Mimi, mimi, mimi,
Yes. Yes.
mimi.
Yes.
Unajua watu wanatandika hata hawajui kuwatandika. Haki. Ni mnaswe tu kitu kidogo. Mimi unajua mimi kazi kuwatandika na watandika tu point blank.
Charaza, charaza.
Nicharazeni.
Nani amemshusha?
Aliangusha.
Aki muacheni jameni.
Muli, vaa baji baba, vaa baji upendeze, usinuke viatu baba. Vaa baji, mvalishe baji bwana, avae baji. What happened? Vaa.
Imagine alienda huko kunitusitusi alafu akatoa badge.
Mm.
Huyu mzee ananibebanga aje jamani? Alafu ananiambia hapa ni mimi ni sistake. He's not a like I don't understand. You need to understand. Na ndio nilikuwa nataka kuongea hapa, tuongeeni ukweli. Your friend kama Boscan, mimi utanipata mahali hata nini kwa sababu tumejuana kwa mahali ana ni nini kwa huko, hata kama tuta disagree I'll call him behind nimwambie, hey, kaka bwana, hii vipi hivi. Watu kama mtu kama Mwaki, hata saa hii kina Roch na Mag, I'll call them. Magda, tumesimama na we. Kwa nini watu wanakuanga hapa mnajifanya hapa ati lazima useme? It's because you don't care about people you call your acquaintances ama your friends.
Usikuje kujifanya hapa.
Sikiza niwaambie kitu, moderator unajifanya hapo na disconnect. Sawa sawa.
Nani amekushusha Muli?
Imenionyesha disconnect by moderator.
Mimi kwanza watu wenye wanajua na wajua personally wanakuja kusema hapa watu wasisimp na sisi tunajua venye mlikuwa mna simp kwa ground.
Sikiza.
Girl, please don't even try me. Stay, stay, kaa kama sudo. Kaa kwa kutulia in your pseudo form. Usikuja hapa kuita watu simp na wewe tuko na kitabu yako ukisimp huko hivyo.
Sikizeni guys.
Acha ujinga Taira. Come on. Udem imagine namjua personally na kwa hapa naita watu simp.
So mi
Like uniite siwani hapa aseme venye ulikuwa unamsimpia mkiwa Coast.
so
Mm?
Hebu acha mchezo. My God. Like watu wenye nawajua wasiongee, tunajua na personally, my friend, don't try me.
Magda.
Sasa kwani kuna vita ingine inatokea hapa yawa. Twende nalo.
Don't try me, girl.
Wacha nikwambie huyu Raf is the only
Usikuje kutype
Ah
one.
vitu hapa,
ah.
Wakati Raf nilikuwa Raf, wewe wacha nikwambie, unakwanga unanifanya very dirty.
nitakumute, nikublock na nikukanyange.
Even my friends tell me that you even have my number ambayo haina mtu mwingine. But you do me dirty all the time. You're not a friend. Kwa sababu ukiona wale wa mama wako ulikuwa nao kwa Facebook wakikwambia hivi wakitwak twak, unakuanga unafurahia of course, and it's okay. Hata mimi ni marafiki zangu, but you forget pale, hata kama ni one week tumetoana na wewe.
So what is the issue?
The issue is the way you treat me.
Au
Unakuanga kama sasa unanitusi kwa nini, Raf? You always unakuanga unanitreat kama mimi si ni kama mimi ni takataka, like it's wrong.
sasa hiyo afadhali ingekuwatch tu hapa kwa FYP kwa sababu sasa imeingia tu.
Ni wewe umepanda hapa ukaanza kunitusi, umenitusi Raf.
Umesema niko manipulated na nani, by who?
Nimesema hata sirudii, hata sirudii leo.
Eh. Aki. Umesema niko manipulated nikatoa badge.
Yes, umesikia hizi vita na nini, ile siku ulikuwa unanicharaza whatever, if that night is when ulitoa hiyo badge.
No, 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 no. Nitoa jana. Nitoa jana.
No, no, si jana Raf.
Guy alikucharaza na venye ulisimama naye ukamlipia mpaka tiketi ya ndege.
Imagine, imagine.
Imagine.
Magda, wacha kiki.
Mpaka tiketi ya kuenda Seattle.
MP ako na MP alini share live ya Muli akaniambia, "Menes, kuja tu support Muli." Mi roho yangu ikutaka kukuja. You see, sahii kimekuramba.
Usikuje Menes.
Sahii kimekuramba MP.
Acha nikwambie, like mimi najua nilishanga ile Priti ati anatufungulia chai ati inabaki.
Nani MP? Huyu wacha niwaambie kitu. Wacha niwaambie kitu. Wacha niwaambie
Lakini Muli, wacha
Nikasema
wacha niwaambie kitu.
nikwambie ukweli, MP alini DM akaniambia kuja tu support.
You're not telling me shit. Yeah. Yeah.
Si ati ni matusi, nasema tu. MP alini support akaniambia, "Hey bro, kuja tu support Muli." For real. And she was there with you the entire time. Lakini sahii
What are we talking? Are we talking about the badge? Are we talking about the
Muli doesn't know what love.
unamfanyia nini sasa?
badge? Are we talking the badge? About the badge or something?
Not the badge. Ukiplay ukicheza match. Not the badge. Ukicheza match.
Ukicheza match alikuwa ananishare ananiambia kuja tu support Muli.
Yeah.
Na anyway,
Now, what is wrong? What is wrong? What is wrong with me and the
kwa nini wewe usimsupport vile anakusupportigi?
Aje, aje,
Mm-hmm. You're not a supportive friend.
Ai, Muli, unaweza
Like
aje,
uliza aje huyu MP amekusupport kwa
Muli, wacha nikwambie.
aje.
Merupiti supported you when you needed support.
TikTok kuliko kila mtu.
Hey, nataka kusikia mtu mmoja.
Wewe unamcharazanga for dumb shit, vitu za ufala.
Nataka mimi naongeaga vitu kile kitu kiko real.
Anza kumkanyanga, kumdharau, unamuongeleshanga vibaya na venye when you
Naongea yes.
Hata sahii umekuja hapa ukamtusi sijui whatever.
need her, she's always there for you. Alafu you take her for granted.
Alafu sasa ifanyike nini?
You do
Akamdisrespect. Na venye
Ndio ifanyike nini?
disrespecting it all the time.
Mimi hamwezi unda
alikuwa rehab alikuwa anasema
Na Merupiti is
mimi
nataka kuongea na Meru Pretty,
the one of the people that stand
hamwezi hamwezi kuunda hizi vitu mimi
nataka kuongea na Meru Pretty.
Salama.
hamwezi undia utakataka mnaundaga. Wacha niwaambie ukweli. Hamwezi
Yeah, lakini sasa leo
Hakuna
Kuambia
uko na shida
utakataka.
usupport M, kukuambia usupport MP ni utakataka.
akwende, kwani nani sio mimi nimemdrop.
Si mimi.
Si ya drop aende, kwani siambiwe ukweli.
This man is very ungrateful.
Mi hata si moderator. Mi si moderator huku.
Huyu mwanaume ni very ungrateful.
Ungrateful.
Huyu mwanaume ni very
Moderator huku.
Ungrateful.
ungrateful. Akiwa rehab Magdasi alikuwa anakuambia nataka kuongea na Meru Pretty, nataka kuongea na Meru Pretty. What the hell?
Eh, akilia.
Menis, your moderator.
Meru Pretty, ngoja
Sana.
Menis, wewe ni moderator hapa.
nikuulize. Meru Pretty, juu tumefika
Oh,
Akwende aende
hapo.
moderator.
Meru Pretty, who
disrespect.
Yeah.
connected you na Muli? Si mimi ndo niliwa connect.
Wewe kwanza after I'd nini, wewe ndio ulini.
And then this motherfucker disrespected me. Imagine after a connect na wewe akatutupa sisi kando, then akaenda kukuambia ati sisi tulisema tulimtupanisha. Venye alikupata wewe na Lady J, alitudharau sisi wengine wote. He didn't give a fuck about us.
Magda pole, hata mi nilisaidianga Muli one night na kanichamba the next day.
wewe hata
Muli alinionga alinitusi vibaya. Na nilisema sitawahi muaddress. Nilimwambia aongee mpaka Yesu arudi. Aha. Anyway, wacha niwachezee wimbo moja before niwaangushe.
My favorite song of the day. Before niwaangushe. Kichwa inaniuma. My si ungoje kwanza tusikize wimbo koma. Airplay. Tuliza makende hapo. Bedroom. Wacha niweke wimbo. This is a dedication for all yatimas in the world. Okay? And all the people that have been going through shit. Acha tusikize wimbo.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.